Kutoka pale Mtoni kwa Azizi Ali. Lakini Sule Msiagi, msikilizaji wetu wa Arusha, anasema kaka Kitenge, huyu Mukwala kwa kweli naona hana tofauti kabisa na Fredi. Anahoja?
Freddy Kouablan.
Anahoja.
Nafikiri kama kuna hoja ambayo yenye mashiko ni hoja ya kusema Simba kwenye hizi mechi tatu wametengeneza chance chache sana. Na ndio maana mwanzo nikasema Freddy ana advantage kwa ajili tumemuona takriban nusu ya msimu uliopita. Na tuliona akiwa anacheza wakati Simba anatengeneza chance nyingi, lakini ratio yake ya utumiaji wa nafasi haikuwa nzuri.
Ndio.
Ukijiangalia kwenye hizi mechi tatu ambazo Simba amecheza, huyu Mukwala ametengenezewa chance gani ya wazi ambayo tunasema hii kama
Ni chance ni ile ya jana.
ni ile ya jana moja? Kwa hiyo kwenye mechi tatu mshambuliaji katengenezewa chance moja tu.
Na nyingine zote unakuta amefanya movement pembeni, anaanza kuingia ndani, lakini akiinua macho haoni mtu wa kwenda kuweza kuweka vipasi au kulinki naye kuweza kufunga.
Yes, anaukotea, hakuna option kulink naye.
Kwa hiyo ibidi afanye tu maamuzi yote ambayo anayo.
Kwa kumhukumu ile moja kwa moja ni ngumu, japokuwa naye kwenye baadhi ya matukio anatakiwa kuongeza usahihi. Na nafikiri hilo sio la Mukwala peke yake, ni la wachezaji wengi sana wa Simba. Of course idea ya Fadlu ishaanza kuonekana na kiulinzi, at least unasema timu kama picture ya kiulinzi inaonekana vizuri kwa ajili Simba hata wakiwa na mpira wanaobaki nyuma ni wachezaji wanne, wanabaki masenta back wawili, viungo wawili juu yake, wachezaji wengine sita wanakuwa juu ya katikati ya uwanja. Wachezaji wanne ambao wanakuwa naro sana kwenda kuwadhuru hata kwenye counter attack ni ngumu, kwa ajili space ambazo wanaziacha ni za pembezoni tu mwa uwanja, na magoli mengi hayafungiwi pembezoni mwa uwanja. Nafikiri zaidi ya 80% ya magoli yanafungiwa katikati. Yani ili ulifunge goli inabidi uliface lile goli vizuri, lakini kulifunga goli kutokea pembeni ni ngumu sana. Na nafikiri kwenye kuimprove hilo halibaki kuwa ni la coach peke yake, ni jukumu hata la wachezaji wa Simba kuweza kutengeneza relationship baina ya mchezaji na mchezaji. Mfano mahusiano, mfano Ahoua ambaye ni namba 10 lazima atengeneze mahusiano mazuri sana na mafullback wake kwa ajili wale ndio wanatumia kama mawinga,
Mahusiano.
Ndio.
na lazima adumishe mahusiano baina yake yeye na mawinga wale wawili. Lazima kuwe kuna maelewano mazuri sana. Bila maelewano hakuna namna ambavyo mnaweza mkatengeneza chance at the team. Lakini vile vile wachezaji wenyewe lazima waboreshe kwenye madhaifu yao. Mfano tumeona hii game ambayo amepewa Kijiri, na toka alivyosajiliwa mimi nishazungumza madhaifu ya Kijiri kwenye mpira wake wa mwisho. Kocha ashamtengenezea structure ya uchezaji kwamba yeye ni fullback ambaye anatakiwa kuoverlap muda wote. Ukisha overlap, ukishakuwa eneo hatari la mpinzani wako, lazima ule mpira wako wa mwisho uwe na athari chanya kwa timu yako. Sio mipira inapotea kwako mara kwa mara. Kwa hiyo lazima yeye as the player aboreshe hilo dhaifu lake. Halibaki tu kuwa la coach peke yake, hadi la mchezaji mwenyewe. Lakini Mutale pia tunamuona ana mbio nyingi, technically ni mzuri, lakini bado hajaweza kutumia huo ubora wake ukawanufaisha zaidi Simba. Kwa lazima na yeye kama mchezaji aangalie anatumia vipi kipaji chake kuinufaisha zaidi klabu yake. Ahoua naye kama tulivyosema, huyo Mukwala pia. Kwa hiyo ni jukumu la wachezaji pia kumsaidia kocha wao timu kuwa na makali zaidi. Halibaki tu kuwa la coach peke yake, hata kwa wachezaji pia kuna part ambayo wanatakiwa kuiplay vizuri sana. Kwa hiyo inahitajika time kwa ajili huyu ni coach mpya na wachezaji wengi ni wapya, wametoka maeneo tofauti tofauti. Hakuna mahusiano ambayo yanatengenezwa kwa usiku mmoja alafu yakaimarikia hapo hapo. Mahusiano huwa yanahitaji time kuimarika. Kwa hiyo hata kwa wachezaji wa Simba hayo mahusiano hayatakuja tu from nowhere, lazima wayapambanie. Yani lazima kwenye kiwanja cha mazoezi baina ya mchezaji na mchezaji wahangaike kutengeneza hizo partnership, kutengeneza na work vizuri. Kwa hiyo halibaki kuwa jukumu la coach peke yake, linabaki kuwa jukumu pia la wachezaji wa Simba.
Tumalizie kwa kumsikiliza kocha wa Coastal Union na yeye.
David Ouma.
David Ouma.
Yeah, of course kitu ya maana sana niliona mechi ya Simba na Yanga, na think Simba walidominate 35 minutes na walikuwa wana exercise, wana work very good through the center of the field. So I think nilihitaji mchezaji anaweza kaa na mpira 4 to 6 seconds. Na hiyo ni ability ambayo Kikoti ako nayo, anaweza escape kwa hizo spaces, kwa half spaces tunasema kwa lugha ya Kimombo. However, alifanya vizuri sana kwa sababu reality tu ni ile final pass katika wide areas ndio hakuweza kuiweka pale. However, alikuwa na chance ya kufunga. So for me nilianalyze vizuri, nikajua Simba wako na good combination through the center ambayo experience ya Kikoti na ability yake ya kusoma hizo options aliweza kucut off vizuri sana. Yeah, exactly. So of course tuko na numerical superiority. Kitu muhimu, my player Cosmas, a very fantastic player, alinipia many wins last season. Alikuwa one against no keeper. So I think tu ni ile composure alikuwa anafaa kuwa na apige side step, avute ball kando yake kwa net, but he did well kulingana pale position alikuwa nao. So I think wachezaji wangu wanazidi kugrow na ile confidence. Kitu ya maana ni kuwa lazima tujue tuko timu changa. 65% ya team saizi tunaunda tena. So kitu muhimu tu ni patience kwa wachezaji wangu, kwa sababu leo ukiangalia tena tumeconcede bao sloppy. Ukiangalia from the wide areas ilikuwa one against two, wachezaji wangu waweza kumudu hiyo situation. So for me kitu muhimu sana najibu kuemphasize wachezaji wangu, nataka kuendelea to maintain the confidence ku grow kwa game because itakuwa stronger even better.
Patient kwa wachezaji wake ndo kitu ambacho anakisisitiza, na anaonekana yuko very happy na timu yake the way ilivyocheza, mwalimu huyo Ouma David.
Yeah. Ouma.
Kwa hiyo na mimi naiona, naichungulia, nikiangalia nayaona mbali sana hawa wanamangush.
Coastal Union.
Wanamangush yao. Ukiniambia wanamangush na waona wanakuja kuleta changamoto kwenye ligi kuu yetu ya kandanda Tanzania bara.
Changamoto.
Na tumezungumza pengine kutokana na performance ambazo wamezionyesha kwenye hii michezo miwili ya ngao, lakini tusisahau kwamba Coast nao wanatengeneza timu yao.
Ndio. Wow. Kwa maana kwamba kuna wachezaji wameondoka
Mwalimu namsikia
Wameondoka.
pale.
na wengine wengi wamekuja kwa zaidi ya 65%, mwalimu anakwambia hapo kikosi chao ni kipya.
Kweli. Ndio.
Kwa hiyo wakati tunazungumza pengine na wao pengine kutokuwa kwenye performance ambazo zinaridhisha, kuto kuzuia kama ambavyo tuliwaona msimu uliopita, tukumbuke kwamba pia kuna reshuffle ambao umefanyika kwa kiasi kikubwa sana pale. Kwa hiyo kuna namna ambavyo na wenyewe pia watahitaji muda kuendelea kujiimarisha ili pengine tuweze kuiona identity ambayo Ouma alituonyesha kwenye kikosi chake msimu.
Ndio.